Wafuatiliaji wa kipindi hiki, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kuwa kwanza kupata makala zetu. Bwana, leo tumeamua kuwaletea kipindi kipya kabisa ambacho kinaitwa Dunia Mpya, Maisha Mapya, Mafanikio ni Lazima. Kwa nini tumeita hicho kipindi hilo jina? Ni kwa sababu ya malengo ambayo yapo katika kipindi hiki. Kipindi hiki bwana kina malengo makuu matatu. Lakini kati ya malengo hayo ndiyo unakuja kutengeneza hilo jina la hiki kipindi. Lengo la kwanza la hiki kipindi ni kukwamua vijana kiuchumi. Kivipi ambapo tunasema tunakwamua vijana kiuchumi? Hii tunakwamua vijana kiuchumi kwa namna tofauti tofauti. Kwanza tunakwamua kiuchumi kwa njia ya kuweza kuwapa vijana ujasiri wa kuweza kuwa wabunifu na uthubutu. Hii ndio njia mojawapo ambayo tutaitumia ili watu waweze kujikwamua kiuchumi. Lakini pia kujikwamua kiuchumi kwa namna gani? Tunafahamu kwamba sasa hivi kuna watu wengi sana au vijana wengi ambao wana ukosefu wa ajira na bado hawajui ni lini na ni wapi kimbilio lao ili waweze kupata ajira. Hivi sisi tumeamua kuwaletea hiki kipindi ili tuweze kuwatoa katika kundi la vijana ambao hawana ajira na kuwaleta katika sehemu ya dunia mpya na maisha mapya. Kwa namna gani ambao tunakutoa huko ambao sehemu ambao kwa vijana wasiokuwa na ajira na kuja katika maisha mapya kwa njia ya kuweza kuwapatia mitaji vijana. Ukifuatilia hiki kipindi basi una uwezekano mkubwa ukaweza kukupatia mtaji wa namna yoyote ili uweze kujikwamua kiuchumi. Unapojikwamua kiuchumi kwa kugaia mtaji, ina maana kwamba tayari unatoka katika ile hali ya kutegemea watu wengine na kuja katika maisha mapya yenye mafanikio, kwa sababu tukikugaia mtaji huwa sisi hatuna riba ya aina yoyote, na hayo ndio malengo yetu ya kuja kuwakwamua vijana kiuchumi. Lakini lingine ni kuweza kuwapa uwezo vijana wa kujiajiri. Kwa namna gani ambao tunaweza tukakugaia uwezo wa kujiajiri? Ni kwa njia tofauti tofauti. Kwanza, njia ya ushauri ambao tunaweza tukakushauri ni kitu gani ufanye ili uweze kutoka katika hiyo hali uliopo na kufikia hali fulani ambayo unatamani kuwepo. Hayo ni malengo ambayo tumejiwekea na namna ambazo tumeamua kuwasaidia watu kwa njia tofauti tofauti. Hayo ni maelezo tu ya kifupi kuja kuelezea hiki kipindi kina lengo gani na kina maana ipi hadi tumeamua kukileta kwa wananchi au kwa watu ambao wanaishi katika jamii tunayoishi sisi. Hii ni njia mojawapo ambao ni nzuri. Ukifuatilia hiki kipindi utakutana na mambo mengi na utajifunza vitu vingi zaidi ili uweze kutoka katika kundi la ukosefu wa ajira na kuja katika hizi ajira. Kwenye kipindi hiki huwa kila kitu kinachoendeshwa ni bure. Yaani hata ukitutafuta kwa ajili ya ushauri, basi ushauri wetu huwa ni bure. Hatuna ada, hatuna kuchangia kitu cha aina yoyote katika hiki kipindi. Tunaomba ushirikiano wako ili tuweze kusaidiana kutoka kwenye hatua moja ya kimaisha kufika hatua nyingine ya maisha mapya yenye mafanikio. Bwana, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kuwa kwanza kupata makala zetu. Asante kunisikiliza na niwatakie usikivu mzuri.